Naenda kusoma katika kitabu kia Luka sura 15 mstari wa 29 inasema, lakini akajibu akamwambia baba yake, tazama miaka mingi hii nimekutumikia, wala sikukosa amri yako hata mara moja, lakini hukunipa mimi hata mwana mbuzi nifurahi pamoja na rafiki zangu. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Hii ni walileta mfano kupitia baba mmoja alikuwa na wana wake wawili. Wale wana wawili, kuko mmoja alichukua mali zake zote akaenda nazo huko, akatawanyika huko, akakula na makahaba gisa alijisikia, akaribisha hela zake zote katika hali ya kidunia. Mungu atusaidie sana. Huyu ni mwanaye alikuwa anamtumikia muda mwingi sana. Alikuwa pembeni ya baba yake anamtumikia, anamtumikia miaka yote, nenda rudi, alikuwa anamtumikia baba yake. Lakini ndugu mpendwa, kipindi ndugu yake alirudi, akatoka katika kumtumikia baba yake, akakutanisha ndugu yake anarudi, wakamfanyizia feti, wakamvalisha manguo nzuri, wakamvalisha na pete. Mungu atusaidie sana. Lakini huyu ndugu yake akasikia chuki, akasikia kinyongo, na alimtumikia baba yake miaka mingi sana. Mungu atusaidie sana. Lakini alikuwa na kinyongo ndani ya moyo wake, lakini alikuwa na roho ya mbaya ndani yake. Akamwambia baba yake, baba, mimi nakutumikia miaka mingi sana, lakini haujawahi hata siku moja kunizawaidisha hata mwana mbuzi na mimi nifurahiwe na wenzangu. Ndugu mpendwa, kumbe kutumika miaka mingi ndani ya kanisa haina njoo ya kusema njoo unamwamini Mungu, hapana. Haina kusema unapotumika miaka mingi njoo itakupeleka mbinguni, wala kusema unahubiri usiku na mchana hatulali ndio itatupeleka mbinguni, hapana. Bali yenyewe itatupeleka mbinguni, ndugu mpendwa, utiifu. Tunapotii neno la Bwana tunalitimiza katika, tunalitia katika tendo. Mungu atusaidie sana. Sio kulifanyizia kufanya kazi, kuimba, kufanya nini chochote, aina ya kusema njoo yenye itatufanyizia nini, itatupeleka mbinguni. Huyu alitumika miaka mingi na baba yake, alitumika miaka mingi, lakini alikuwa na kitu kimoja, kinyongo, alikuwa na chuki ya yeye kufurahiwa ndugu yake anarudi, ya yeye kufurahiwa ndugu yake anatoka kwenye alikuwa katika dhambi anarudia. Mungu atusaidie sana. Lakini akanungunika, lakini akasikia hasira. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ukisoma 30 inatuambia kusema, lakini wakati huyu mwana wako alipokuja, alikula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia kinda la ng'ombe mwenye kunona. Mungu atusaidie sana. Biblia yangu inasema mtu mmoja akiokoka mbinguni kuna furaha sana. Mtu mmoja akiokoka tu, akitoka katika dhambi zake, mbinguni kuna furaha sana. Lakini alishindwa kufurahiwa ndugu yake anarudi. Akashindwa kufurahiwa ndugu yake anarudia kuishi pamoja na wao, lakini akasikia kinyongo. Ile kinyongo, ndugu mpendwa, itachelewesha watu kuona ufalme wa mbingu. Utatumika, utatii yote, lakini kitu kitakusababisha usiingie mbingu ni kadogo tu. Mungu atusaidie sana. Ni kadogo tu, labda ni bwivu, labda ni bongo, labda ni chuki, labda ni kitu gani, ndugu mpendwa, lakini vyote unavitimiza na kusema niko namtumikia Bwana. Unamtumikia Bwana katika hali ya kinyongo, unamtumikia Bwana katika hali ya chuki. Unasikia mwenzako akifanyikiwa, unasikia kinyongo kwako, make unakulika, unasikia hasira. Ukiona mwenzako anafanyikiwa, wewe lwako kule unasikia hasira. Ndugu mpendwa, huyu alitumika miaka mingi ndani ya kanisa, lakini alikuwa na chuki. Kumbe kutumika miaka mingi ndani ya kanisa haina ndio kusababisha kusema ule Tumika miaka mingi sana, ana Mungu mzima. Hapana ndugu mpendwa, kutumika miaka mingi mkanisa sio kusema njoo utamuona Mungu, hapana, bali utakapotii neno la Bwana, kumwamini Yesu Kristo sawasawa na gisi Biblia inavyopenda. Mungu atusaidie sana na gisi Biblia inavyotaka. Alitumika miaka mingi, lakini alikuwa na kinyongo ndani yake, alikuwa na chuki. Ndugu yake anarudia, akusikia furaha, anasikia hasira. Ondoa hasira ndani ya moyo wako ndugu mpendwa, ondoa chuki ndani ya moyo wako. Ukiona mwenzako anafanyikiwa, mpatie pongezi. Ukiona mwenzako anaendelea, mpatie pongezi, sio kunungunika. Usikose mbingu kwa ajili ya mtu fulani, usikose mbingu kwa ajili ya mtu fulani ndugu mpendwa, bali ndugu mpendwa, simamia neno. Neno inasema nini? Usiangalia kusema naikala miaka mingi mkanisa naimba, mimi ni shemase miaka mingi, niliokoka 55, niliokoka 40 na ngapi, niliokoka kama ni ngapi kule. Ndugu mpendwa, haitakufaidia kitu, haitafanyizia kitu. Mwenye kuokoka leo atakia kupite wewe uliokoka miaka na miaka ndani ya kanisa. Mungu atupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo.